Masemaji, semaji ile hapa tayari. Swala masemaji.
Anamshukuru Mungu, salama.
Hongera kwa matokeo.
Asante, asante.
Vipi umeutazamaje mchezo kama semaji la CAF?
Ya, mchezo ulikuwa mgumu na sisi tulijua kwamba kucheza na Prison hasa katika uwanja Sokoine ni mechi ngumu, lakini tulikuja hapa kwa malengo ya kupata ushindi. Ukiangalia matokeo ambayo wamewapata wapinzani wetu kwa siku za hivi karibuni yalikuwa yanatupa nguvu na morali ya kupambana zaidi ili kuhakikisha kwamba sisi tunapata matokeo mazuri, na tumekuja hapa kwa lengo hilo la kupambana, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza nyota wetu. Hii ni kwa mara ya kwanza Simba anapata ushindi wa magoli matatu katika uwanja wa Sokoine. Mara nyingi tunaishia 2 ama 1, lakini kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi Simba anapata ushindi wa goli 3 kwa 1. Maana yake ni kwamba wachezaji wetu wamefanya kazi kubwa kweli kweli, tunawapongeza, wametuheshimisha.
Mmepata ushindi katika mchezo
Bado mapema sana kuahidi kwamba hatutashuka kwenye kilele. Hii ndio kwanza mechi ya 4, lakini unapokuwa unaongoza ligi kwa difference ya pointi 2 dhidi ya mpinzani wako, pointi 3 dhidi ya mpinzani wako, inakupa moyo wa kupambana zaidi. Bado kuna mechi 26 mbele, kwa hiyo kuna panda shuka nyingi hapo, anapanda huyu, anaongoza huyu, lakini lengo ni kwamba tushinde kila mchezo ili hii nafasi ambayo tumeipata tuendelee ku maintain. Tunafahamu ni ngumu, pressure ni ngumu, ligi ni ngumu, yote anaweza akashinda, lakini sisi kama Simba malengo yetu ni kuhakikisha kwamba hapa juu hatushuki, licha ya kwamba tunafahamu ni ngumu ku maintain kukaa kileleni kwa zaidi ya miezi 7.
Kupata matokeo katika uwanja mgumu huu wa Sokoine, magoli matatu, pengine kunatupa taswira gani kwa Simba msimu huu?
Tunarudi pale pale ambapo tulikuwa tukiwaambia watu kwamba Simba tumejiwekeza zaidi kwenye kupata matokeo ya kuburudisha watu na watu kufurahi. Hatujajikita huko safari hii. Safari hii tumejikita kwenye kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo kwenye kila uwanja, kwenye kila mechi. Na leo sio tu kupata matokeo, tumepata magoli matatu mbele ya Tanzania Prison, moja kati ya timu ngumu kweli kweli. Kwa hiyo hii inatuma ujumbe kwa watu kwamba Simba msimu huu inaangalia zaidi kwenye upatikanaji wa mabao, na mabao ndiyo ambayo inampa mtu ubingwa. Simba iliyokuwa bora ilikuwa ikija hapa inapata sare ama inaambulia goli moja, lakini Simba hii ambayo wengi hawana matumaini nayo ndio Simba ambayo inapata ushindi wa magoli matatu katika uwanja wa Sokoine. Ni jambo kubwa la kuwapongeza wachezaji wetu.
Mwenzio jana amekimbia, hatujamuona, lakini wewe umeonekana. Baada ya kuona wenzio wamefungwa, wewe hukushtuka chochote?
Sikushtuka, lakini nimefurahi kwa sababu ligi inazidi kuchangamka na sisi tulikuwa tunahitaji kwa namna yoyote ile kuona kwamba tunashinda mchezo wetu, tunakaa kileleni. Kwa hiyo matokeo waliopata wapinzani wetu wawili juzi na jana yalitufurahisha, mimi binafsi yamenifurahisha na nikawa natamani kuona tunashinda mchezo wetu wa leo, Simba anarejea kwenye kilele chake. Tumeshinda mchezo wa 4, ndo timu pekee ambayo imeshinda michezo minne mtawalia, michezo minne mfululizo, Simba Sports Club.
Wale ambao wanaendelea kusema kwamba boli halitembei, lakini matokeo yanaendelea kupatikana. Wewe hii kwanza inakupa nguvu kiasi gani? Kwa sababu wewe ndio umekuwa ukiendelea kushikilia hilo.
Na sisi tumeshasema mwaka huu hatujaja kumfurahisha mtu. Mwaka huu tumekuja kuchukua ubingwa na sasa hivi tumekaa kileleni tukiwa hatuna furaha. Tutachukua ubingwa tukiwa hatuna furaha. Hivi hivi mdogo mdogo tunakwenda mpaka malengo yetu yatimie. Hatujaja kulemba safari hii, tumekuja kuchukua ubingwa. Na ubingwa unachukuliwa kwa staili kama hii, kwenye mechi ngumu, kwenye uwanja mgumu, unachukua matokeo matatu. Mtu atachagua sasa aendelee kutokuwa na furaha kwa sababu hajaona vyenga, ama afurahie magoli.
Kituo kinachofuata ni Singida.
Yes, ni mechi nyingine ngumu hiyo dhidi ya Singida Fountain Gate, lakini nako mwendo ni ule ule, kwenda kuchukua matokeo katika uwanja wa Liti. Mara ya mwisho tulipata matokeo mabaya, nakumbuka ilikuwa ni sare sare, lakini safari hii lengo letu ni kupata ushindi katika uwanja huo, na sioni Singida wakituzuia. Kwa huu moto tuliokuwa nao, sioni Singida wakitusumbua.
Asante.
Simba kule. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa matokeo hayo. Mimi natoka Mnyuzi, Msangano, Tunduma. Kwa hiyo Zambia naenda, Dar es Salaam naenda, Simba popote pale ilipo.
Unaenda Zambia. Unaenda.
Nilifurahi sana, nilifanya sherehe sana wakati Yanga wamefungwa na EF.
Jana hiyo.
Natoa salamu kwa Yanga, niwape ushauri wa bure. Wakaombe msamaha kwa EF, wakaongee nao, waombe msamaha, maana kila mwaka wanafunga. Kwa hiyo wakaombe msamaha, nawapa ushauri wa bure. Hii ni kaka kuona, niliwaambia Dar es Salaam wakati tunacheza na Yanga. Nikasema kaka kuona ameingia Dar es Salaam. Yanga akinifunga na kojoa Dar es Salaam nzima mnadeki. Tukashinda magoli mawili. Kwa hiyo kaka kuona nimeingia Mbeya, lazima tushinde.
Unajisikiaje kuona timu yako inaibuka na ushindi katika uwanja mgumu hapa Sokoine?
Hivi tumeshaanza kuongoza ligi na kule juu kuna ni kwa baridi kweli. Kwa hiyo Yanga ndio wamepoteza ubingwa, hivi ndio tunasonga mbele.
Ndio bye bye.
Ndio bye bye hiyo. Yanga kwa heri.
Haya, asante.
Nashukuru sana waandishi wa habari. Nashukuru sana.
Boss, thank you, thank you, thank you.
God
Photo for this. Geuka, geuka hivi upige picha.
Thank you.
Geuka upige picha na yule anakupiga picha. Hapo kwa picha. Picha yako. Mwache apige picha na hiyo.
Kocha Kadena Ser ambaye ni kocha magolikipa akimkabidhi zawadi yake huyu shabiki ambaye anajiita Kaka Kuona, shabiki wa klabu ya soka Simba, kama ambavyo waweza kuona tayari ameshakabidhiwa zawadi yake, na huyo ndo Kaka Kuona, shabiki wa Simba.
Wa mkanda, wa mkanda, mkanda, kunja mkanda. Lango kubwa kama ambavyo unaona Robertinho anashangilia vibe la kutosha, mashabiki wakimshangilia. Hii ni baada ya kuibamiza Tanzania Prison goli 3-1.